Zile ndege walikodi kwa mwenyewe. Sasa mwenyewe amekataa, halipwi, ana madeni. Fastjet ana madeni kwa mkodishaji, halipi. Kwa hiyo mkodishaji akasema kwamba ndege zake zirudi kwake, kwa maana ziondoke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga tukawajibu, tukawaambia haziondoki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu zimezaa madeni haya niliyosema sasa hivi. Hao suppliers ni Watanzania pia wanadai. Tukasema hii ndege haiondoki. Na uzuri ni kwamba ni ndege ambayo ni ndege ya Kitanzania, kwa maana ina usajili wetu, ina 5H. Ukiona ndege imeandikwa 5H, maana yake hiyo ni ndege ya Tanzania, imesajiliwa Tanzania. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu ana mamlaka ya kusema ndege hiyo isiondoke. Na nyinyi wanahabari mtoke hapa muende kule airport, mtaikuta imewekwa kule na haitaondoka mpaka haya madeni yalipwe. Ile nyingine walitumia kisingizio kwamba inaenda matengenezo, wakati ule bado hatujagundua imeondoka, iko Nairobi. Lakini hata kama iko Nairobi, ukweli kwamba bado kuna 5H pale, mwenye mamlaka ya kufuta ile 5H ile ni mkurugenzi mkuu mamlaka ya usafiri wa anga, ndo ataondoa hiyo 5H, aondoe huo usajili. Lakini sheria inasema kwa mujibu wa kifungu namba 10(1), tutafuta usajili wa ndege ya Tanzania endapo madeni yote kwenye ndege hiyo yamelipwa.